Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Twaha Ali Mpembenwe, mbunge wa Kibiti kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003 pamoja na kanuni zake za mwaka 2009 na marekebisho yake ya mwaka 2020, serikali haijawahi kuzuia uvuvi wa kamba koche au maarufu kama prawns. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hivyo, serikali imeweka utaratibu kwa ajili ya uvuvi wa kamba miti kwa wavuvi wadogo na wakubwa. Uvuvi wa kamba miti kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo unaruhusiwa kufanyika kuanzia mwezi Machi hadi Septemba kila mwaka kwa ukanda wa kaskazini unaohusisha wilaya za Bagamoyo, Pangani, Chalinze na kuanzia mwezi Aprili hadi Agosti kila mwaka kwa ukanda wa kusini unaohusisha wilaya za Mkuranga, Kibiti na Kilwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipindi kilichobaki kimeachwa ili kamba miti kwa maana ya prawns waweze kuzaliana na kukua. Maamuzi haya yamefanyika baada ya taarifa za utafiti wa kisayansi na kwa kuzingatia uendelevu wa rasilimali hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikisisitiza kwa wadau wote wa uvuvi hususan uvuvi wa kamba miti, yaani prawns, kufanya shughuli zao kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo kwa lengo la kuwa na uvuvi endelevu kwa maslahi mapana ya vizazi vilivyopo na vile vijavyo.
Mheshimiwa Twaha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza nimpongeze kwa sababu Mheshimiwa Naibu Waziri ni mtaalamu sana katika mambo ya uvuvi na ni imani yangu kwamba majibu yake yamesikilizwa kwa makini na watu wa Mkuranga pamoja na Kibiti. Maswali yangu mawili ya nyongeza ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa Kibiti hasa katika maeneo ya Delta kuna kata kama tano. Kuna kata ya Kiongoroni, kata ya Mbochi, kata ya Maparoni, kata ya Msala na kata ya Salale. Vile ni visiwa. Shughuli zao kubwa wanazozitegemea ni uvuvi wao wa kamba miti. Hatuna shughuli nyingine yoyote ya kilimo. Je, serikali haioni sasa ni wakati mwafaka umefika kuweza kutoa mwarobaini wa tatizo hili la muda wa uvuvi, kwamba wananchi hao waruhusiwe kuanzia kipindi cha mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 5? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, tunajua kama miti wanapatikana Kibiti, na sisi kama watu wa Kibiti tunapenda sana kuona rasilimali ile inawanufaisha vile vile Watanzania wengine, yani kuchangia pato la taifa. Je, serikali ina mkakati gani ili sasa kuweza kuhakikisha kamba miti wale wanaonufaisha sio tu wananchi wa Kibiti halmashauri, lakini vile vile kuongeza pato la taifa? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la nyongeza la ndugu yangu Mheshimiwa mbunge wa Kibiti, Comrade Twaha Mpembenwe. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikiri kwamba swali hili ni la muhimu sana kwa wananchi wa wilaya ya Kibiti na wale wa jimbo langu la Mkuranga. Mheshimiwa Mwenyekiti, anataka kujua ni mbinu na mkakati gani mwarobaini tutakaokuwa nao wa kuhakikisha kwamba wananchi hawa wa maeneo ya Kisiju, maeneo ya Mdimni, maeneo ya Nganje, maeneo ya Kifumangao, maeneo ya Nyamisati, maeneo ya Mfisini, maeneo ya Kiasi, Mbwera mpaka kule mpakani na Kilwa kwa maana ya Marendego. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kwa maana ya wizara imejipanga vyema. Tumeshaelekeza mahususi kabisa kwamba shirika letu la utafiti la TAFIRI kwa kushirikiana na idara yetu kuu ya uvuvi ifanye mapitio ya utafiti tuliokwisha kufanya, na sasa tutakwenda kufanya zaidi kwa kushirikiana na wananchi wenyewe na wadau katika maeneo yote haya ili tupate suluhu ya kudumu Ni ukweli usiopingika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba wananchi wa maeneo haya wao wamekuwa wakihifadhi maeneo haya. Samaki wanapokuwa wamekuwa wanaondoka bahari kuu, na sasa matokeo yake hawana uwezo wavuvi wale wa kuwafikia samaki wale. Nimeelekeza pamoja nami Mheshimiwa Waziri kwamba tufanye kazi ya kutoka nje, kuondokana na yale mazoea ya kuwazuia, tutafute alternative ambayo itawafanya wananchi hawa sasa wawe na uwezo wa kuweza kuenjoy rasilimali hii. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti ametaka kujua juu ya mkakati wetu ni namna gani tutawasaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi hawa hawana jambo lingine la kufanya. Hakuna kilimo kinachoenea kikakubali katika eneo lile isipokuwa uvuvi tu wa prawns, kwa maana ya kamba miti. Ni maelekezo tuliyoyatoa pia, tutafute njia mbadala za kuwasaidia waweze kufanya uzalishaji zaidi. Katika miaka mitano iliyopita wananchi wa Mkuranga na Kibiti wamezalisha tani 1200 zenye thamani ya shilingi bilioni 16 na zikaingiza serikalini milioni 600. Sasa tunataka tutoke hapo, tuongeze uzalishaji zaidi ili na wao waweze kuondokana na umaskini ambao ulioenea katika eneo hili wakati wamekalia rasilimali kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana.
Subiri hapo hapo, Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, kuna tatizo soko la feri Dar es Salaam. Wavuvi wanashindwa kusajili vyombo vyao mpaka wazungumze chini ya meza, na hasa zone namba 8. Hebu itolee maelezo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, mbunge wa Ilala, ambaye eneo la feri ni eneo ambalo linamiliki wapiga kura wako. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo ni zuri ulilonielekeza hapa. Ni kwamba kwa mujibu wa sheria yetu ya uvuvi ya mwaka 2003 namba 22, sheria ile haitambui mtoaji wa leseni kuwa mtu mwingine yeyote isipokuwa mkurugenzi wa halmashauri kupitia idara yake ya uvuvi ama afisa mwingine yeyote aliyeidhinishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikiwa kama feri, soko ambalo linamilikiwa na manispaa ya Ilala, kuna vitendo visivyokuwa vya nidhamu, vya uvunjifu wa sheria kama ulivyosema watu wanatoa rushwa, natoa maelekezo kwa mkurugenzi wa manispaa ya Ilala na mamlaka zote pale Ilala zishughulike na jambo hili, na hawa wanaofanya vitendo hivi tumepata taarifa za awali na vyombo vyetu vya dola vinafanyia kazi kwamba wako viongozi wa sehemu inayoitwa zoni namba 8 wanafanya vitendo visivyo vya kiungwana vya kuwafosi wavuvi waweze kutoa rushwa ndio wasajiliwe. Hiyo ni kinyume cha sheria. Kwa hivyo vyombo vyetu vitachukua hatua stahiki na jambo hilo liachwe mara moja.